Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Laxy TV, Laxy TV masaa 24 tupo kukuletea habari za kimichezo, na leo tupo na habari za kimichezo, lakini tupo kona moja hivi, kuna mtu mmoja hivi tumesikia anaishi maeneo haya, tunataka kumfuata nyumbani kwake tukapiga naye story mbili tatu. Lakini mimi niliyoko hapa mbele yako nipo naitwa Cosma Constantino kutoka Laxy TV. Endelea kuwa Laxy TV ili kupata habari za kimichezo. Lakini ngoja nimuulize, kuna kaka moja namuona hapa leo atatupa direction ya huyo mtu ambako anaishi. Hebu tumuulize. Lakini kaka, mambo vipi?
Salama, habari?
Salama kabisa, kwema?
Mungu mwema.
Maisha yanasemaje?
Tunashukuru, napambana kama hivi. Hapa kuna mtu amsikilizia chapu, nataka niruke naye.
Okay. Unataka tumesikia sikia tunamtafuta mtu mmoja anaitwa Ally Yanga. Unamfahamu?
Ally Yanga, Ally Yanga. Au kuna jamaa fulani ongea ongea sana.
Ehe, ya.
Shabiki wa Yanga eh?
Huyo huyo.
Ushampata, ushampata.
Unaweza kutuambia anakaa wapi?
Ally Yanga hapa mule mule. Hapa ndo mmefika.
Kumbe tumepatia.
Hapa mmepatia. Au kuna mtu kawaelekeza?
Tuonyeshe basi. Tumeambiwa maeneo haya, kwa hiyo tulivyo hapa.
Hapo mmefika. Sasa hem, ngoja.
Okay, twende basi.
Ally Yanga. Subiri.
Okay, usisahau funguo. Sije ukota pikipiki hamna.
Nishachukua. Nisahau tena. Ushawahi kunipiga hapa.
Umeshapigwa?
Shapigwa sana.
Ah, pole sana.
Sasa bwana, kwa Ally Yanga unamwona yule mbibi pale kwenye ile geti jeusi lile, hapo ndo unampata.
Ah, okay. Ah, pale tukifika pale tunampata.
Oa pale ndo anapata. Oa mule mule, au kuna mtu kawaelekeza?
Ah, tumeelekezwa lakini sasa si lazima tuje tu location tulipewa.
Hapo ndo kwake sasa. Hapo ndo kwake. Hapo ndo anatulia yeye Ally Yanga.
Poa, fresh. Asante.
Kwa fresh basi haina shida basi.
Poa poa. Aya, ngoja tuelekee basi huko.
Haya, hamna shida.
Aya.
Mtamkuta nafikiri yupo leo.
Okay, sawa, asante sana. Ngoja tuende tukamcheck. Sijui tutamkuta. Endelea kuwa Laxy TV kupata habari za kimichezo mpaka kwa Ally Yanga leo. Maelekezo yameenda sahihi. Wanasema Waswahili, mtaka cha uvunguni sharti ainame, na hapa ndo tumeambiwa ni kwake. Sijui tumemkuta. Hodi. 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 Taulizwa nani tena? Si bwana, tumekuja kutembelea. Mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema.
Vipi lakini mishe zinasemaje?
Na tunamshukuru Mungu. Karibu ndani.
Ah, asante. Au tuwe na sisi tunataka tuingie huko huko.
Au ndo mnaishia hapa hapa? Mmeniweza leo.
Tunakuja, tunaingia. Twende basi.
Ah, karibuni, karibuni ndani.
Asante sana.
Amani imejaa tele.
Umeoa?
Ah, bado, karibuni ndani. Bado sija.
Amani ipo kwa hiyo.
Amani ipo, yani usiwazi, yani ujisikie uko, yani uko full kabisa yani.
Tujisikie tukiwa nyumbani. Haya, mimi ngoja nikaribie. Sawa, sisi tumekuja bwana leo tupige stori za soka.
Kawaida, lakini mmenikuta leo nimevaa national team. Unajua sasa hivi ligi imesimama, tupo kwenye naonyesha uzalendo kwanza tukiwa nyumbani.
Unaonyesha uzalendo.
Kwa hiyo fresh, ngoja nijiandae. Najua hapa hakuna kinachoendelea zaidi ya Yanga tu.
Yanga.
No comment, Yanga bingwa.
Shapoteza hiyo.
Nikifungwa na Ihefu mi bingwa. Yaani ndio iko hivyo. Kwa hiyo ngoja tuandae mazingira fresh.
Okay, sawa basi jiandae. Poa poa.
Dua dua.
Ally Yanga vipi lakini?
Ya fresh.
Mimi nimefurahi sana kuja leo nyumbani kwa Ally Yanga, japo imekuwa ni surprise.
Ya, mimi pia nimefurahi sana, mmenisurprise. Najua ni watu ambao kwamba mnanikumbuka. Kwa hiyo kama mmekuja nyumbani na sasa hivi ukiangalia ligi imesimama, kwa hiyo mnakuwa mnawakumbuka watu wenu. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Shukrani sana lakini wewe nishushe kwanza, mama ni surprise mpaka juisi. Japo nimekusa ngoja ninywe.
La kawaida tu. Unajua tena tunapiga story, kwa hiyo lazima tu kidogo tuchambe koo wenyewe nakwambia.
Si juisi tamu. Lakini ndio uniwekee glasi ya Yanga.
Hiyo sio Yanga, ya njano. Ndio tushazoea Bongo, ukivaa njano wanakuambia Yanga, ukivaa hii wanakuambia timu fulani. Tushazoea hivyo. Kwa hiyo
Lakini kwa nini usingewekea nyekundu hata hapo mezani?
kwani wewe Simba?
Yaani naona umeniwekea njano.
Tuanzie hapo kwanza. Subiri tuanzie hapo, wewe Simba.
Ungeniwekea hata nyekundu ya blue.
Wewe hauna timu. Mimi najua waandishi habari hamnaga timu. Ila japo sometimes kuna watu ambao wanapenda kupendelea upande fulani, lakini mimi najua hamna timu. Na msijionyeshe timu zenu kwamba timu fulani, mtagawanyisha mashabiki, kwa sababu baadhi ya mashabiki wakishajua kwamba wewe timu fulani hawatopenda kuhojiwa na wewe. Kwa hiyo mnacheza pati yenu, mko vizuri. Kwa hiyo hamuonyeshi.
Mimi nashukuru hadi kishuke tumboni, haijalishi na nywea wapi.
Ndio inavyotakiwa.
Moja kwa moja tuelekee kwenye michezo. Okay, Ally Yanga, NBC Premier League tushaikaribisha na saizi tunaona vilabu karibia vyote vimeshatimiza mechi 5-5. Wewe mpaka saizi unazungumzia vipi NBC Premier League?
Mwenendo umekuwa mzuri sana ambao wamejihakikishia matokeo wamepata, na yani mwendo mzuri kusema kweli.
Japo kwamba kuna makosa ya hapa na pale ambayo watu wanapenda kulalamikia kwa sababu kila timu na jinsi ambavyo imejiandaa. Unaona kuna timu ambazo mashabiki yake baada ya dakika 90 wanasifia wachezaji na kuna timu ambazo baada ya dakika 90 wanalalamikia wachezaji. Na kuna wenzangu na mimi baada ya mpira kuisha tunaanza kulalamikia marefa. Yaani ndio mpira wetu jinsi ulivyo. Kwa hiyo au siku zote wanakuambia refa yani akosagi lawama. Hii ni lawama.
Hilo tuliweke mwishoni liko huko. Okay, sawa, nikuhamishe hapo. Vipi saizi Young Africa tayari mmeanza, mna michezo mitano na mwanzoni kabisa mmepoteza mchezo ambapo Young Africa si kawaida yake, na mwaka huu mmeanza kwa kupoteza mchezo, gemu ya tatu mnapoteza.
Ya, kweli imekuwa mapema sana kupoteza mechi na Ihefu, yani imekuwa mapema sana lakini imekuwa vizuri zaidi kwa sababu tofauti na kwamba tungekuwa tushacheza labda mechi 10 na 10 na kitu au 20 na kitu afu tunakuja tunapoteza wakati tayari tushajihakikishia ubingwa, na kwa kidogo tunaweza kutoa mchezoni. Kwa hiyo kama tumepoteza mapema na maana kwamba na sisi tushaanza kujua madhaifu yetu yako wapi. Kwa hiyo kila timu tutakutana nayo tutajihakikishia kwamba tuna solve madhaifu yetu, tunahakikisha kupata pointi 3. Ya kufungwa na Ihefu imekuwa sasa hivi kama kunguru kumnya binadamu. Yani inakuwa bahati mbaya tu, yani sio kwamba hivyo, yani ni bahati mbaya.
Bado ni bahati mbaya.
Kwani hujawahi kunyoa na kunguru mara mbili mara tatu? Yani ile ni bahati mbaya tu. Kwa hiyo na sisi tunajihakikishia kwamba tunajua kabisa kwamba ligi ngumu, ushaona. Kwa hiyo kila timu tunakutana nayo tayari ishajihakikishia kwamba na wao wanataka pointi kwa Yanga au wanataka wapate hata sare hata pointi moja hivyo, ni kwa sababu sasa hivi role model wa timu wa ligi kuu sasa hivi ni Yanga. Yaani kila timu inatamani kupata mafanikio kama ambao wameyapata Yanga, ukiachana kwenye ligi, kwenye mashindano ya CAF ambayo tumecheza tumefika finali. Kwa hiyo kila timu inatamani kufika kwenye hayo mafanikio. Ndio maana sisi tukikutana na timu zingine zinatukamia sana. Unajua si timu mechi ambayo inakuwa nyepesi kwetu ni ya Simba tu. Yaani mechi ya Simba, Azam zinakuwa nyepesi sana tofauti na hizi timu ndogo. Kwa sababu timu ndogo wakikwambia kwamba sasa hivi nataka tupaki basi, wanaenda wakawa wachezaji 7 wanakaa nyuma. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kufungua. Hata mechi ya juzi ya mwisho umeona kabisa mechi ilikuwa ngumu sana kwa sababu Geita wote walikuwa wanacheza nyuma 6 mpaka 7. Alafu tukienda kushambulia wanakuja kutukaba, yani mmoja anakuja kukaba, wawili wako wanakuwa wamekaa kwenye njia. Kwa hiyo ndio maana unakuta mechi inakuwa ngumu sana, yani wanatukamia sana. Umeona, ndio maana nakwambia mechi rahisi inakuwaga kwa Makolo, kwa hawa lambalamba ndo kidogo mechi rahisi inakuwa mechi tough kwa sababu nao wanafungua, na kidogo Singida nao piga mwingi sana kwa sababu Singida nao wanacheza, wanapenda kucheza yani kwenye njia, kwa hiyo wanafungua. Kwa hiyo mechi inakuwa rahisi sana, yani kama ushindi tunapataga mapema, mtu anapigwa za uso mapema hivyo. Ni kwa hiyo ligi ngumu. Umeona, na sisi tunajiandaa na tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata pointi kwa kila timu tunayokutana nayo.
Okay, sawa, lakini kwa nini inakuwa Ihefu tu ndio inamtungua Yanga? Wa kwanza amevunja ile unbeaten. Sasa hizi mapema sana wamesha.
Yeah. Kwa hiyo sisi lazima tufanye kitu ambacho lazima tuzungumziwe, na kweli tumefanya kitu tumezungumziwa. Yaani hata hivyo wanavyosema kwamba kumbe mchezaji ndio tayari tushazungumziwa, na sisi ndio tunataka hivyo. Acha waendelee kutuzungumzia tu. Lazima tuzungumzie habari zetu sisi kwa sababu si habari zao hatuna. Sasa utakaa sasa hivi utaanza kuzungumzia Makolo mechi 5 zote anachezesha mwanamke, utazungumzia nini? Yaani wanapanga mechi 5 zote anachezesha mwanamke.
Kwa hiyo nitakusemaje?
Wewe si unaona mbele kabisa. Mtu amechezesha mechi na Prison katikati, unakuja tena kuchezesha mechi na Singida, anakaa kwenye kamisa, anakuwa kamisa, alafu mwanamke unamweka kati. Mechi 5 zote anachezesha mwanamke.
Sasa si refa.
Watulie. Ndio mechi ina maana wale akina wanajua wenyewe anapanga nani.
Kwani anapanga nani? Anapanga
Kwa hiyo wale akina Elisasi wale wanasubiria ndio kwenye dabi ndio waje kuchezesha. Wako wapi? Hatuwaoni. Hii sio fair. Yaani haiwezekani mechi 5 zote anachezesha mwanamke. Hii sio fair kabisa. Hata kama kuna namna ambayo wanatafuta kuandaa mazingira sijui nini, sisi tutapiga. Yaani sisi msimu ulioisha tulipoishia pale ndio tunaendeleza pale pale. Na wamefanya vizuri sana kutupangia mapema na Ihefu. Yaani sisi tutaendeleza pale pale, tutaenda kupiga pelesu pelesu, tutawapiga. Yaani mimi nilikuwa natamani tukacheze hata kule Bunju saa 8 za usiku.
Wait.
Umeona? Kwa hiyo tumeleta wachezaji ambao wakali sana, usifananishe na hao wachezaji ambao wanaingia uwanjani wanachechemea. Mchezaji amenenepa kama vile alikuwa anafanya kazi mama ntilie. Kwa hiyo tusichukulie poa.
Nani huyo? Nani kanenepa kwanza?
Sisi Miquissone tunaona. Yaani amefutuka, unaweza kusema kama alikuwa anauza mikate.
Maisha wanasema.
Maisha, kazi ya mpira hutakiwi kulizika vile. Yaani futu futu, usimuona juzi kabaki yeye na nyavu. Yaani yeye na nyavu anatafuta tena kutoa assist. Sasa unatoa assist wakati umebaki wewe na nyavu. Kwa hiyo tusichukulie poa kitu ambacho wamefanya GSM. GSM wameleta wachezaji wa gari sana, ila sisi tunachukulia kawaida kwa sababu ile timu yetu iko Tanzania. Na mimi nakuhakikishia mpaka misimu miwili mitatu kwa mikakati ya GSM, si ligi hii yani Yanga tutahamisha iende hata La Liga.
Umeona? Iende huko APL wapi huko ikapambana na timu zingine ambazo zina hadhi ya kupambana na Yanga. Yaani Yanga imefanya investment kubwa sana, wamewekeza hela nyingi sana kuliko ambavyo hata tunafikiria. Umeona? Kwa hiyo yote kwa yote tuko vizuri na tutajiandaa vizuri, tutahakikisha kabisa furaha inaendelea Jangwani. Yaani sisi tumeumbiwa furaha. Yaani mashabiki wa Yanga sisi tumeambiwa tupate furaha tu. Yaani sisi mambo ya kalaa kalaa uongozi wa GSM sisi hatutaki. Sasa hivi sisi watoto wa matajiri. Yaani tuna enjoy sana.
Mmepoteza na hamna shida.
Hatuna shida na hatuna pressure yoyote ile, kama kumnyia kunguru kama nilivyokuambia, ndio jinsi ilivyo, yani ndio mpira jinsi ulivyo. Sina cha kupoteza sasa hivi. Najihakikishia kabisa napata pointi kila mtu anayekutana naye, nampiga nje ndani, nampiga pelesu pelesu zile za kwenda, yani ukikutana sasa hivi na Yanga tunakupiga kama umeiba mboga, yani kama mtoto aliiba mboga kwa mama wa kambo. Yani tunakupiga ile pa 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 kacheza unakochezaga, ndio kitu ambacho nakifanya sasa hivi. Kwa hiyo tuko vizuri. Yani kupoteza na Ihefu haimaanishi kwamba mimi nisiwe bingwa. Mimi ubingwa uko pale pale.
Kwa hiyo mbio za ubingwa unaweza ukazizungumziaje hapo?
Mbio za ubingwa ziko pale pale kwa sababu hata hawa ambao sasa hivi wanajikongoja kongoja hao wazee. Mzee si unajua tena akishafika mechi ya 7 tu hamna kazi. Alafu mimi ndo tayari nishaanza kukolea sasa.
Kwa hiyo pale kileleni upo kwa muda unataka kusema.
Huyu ameshikia nafasi tu. Ametushikia nafasi yetu sisi wana Yanga. Kwa hiyo muda wote mimi namshusha. Na ataanza kujishusha yeye kabla mimi kukutana na yeye. Yaani hapa katikati kuna atayakanyaga hapa katikati, atakuja kupigwa kimoja tu mpaka dakika 90, kwa sababu hii kitu ambayo inaendelea mpaka sasa hivi tumeona kabisa wanataka kuandaliwa labda sijui msimu huu wawe mabingwa sijui nini. Watakula, lakini watakula kiapo, kwa sababu kuna kula aina nyingi. Kuna kula kulalamika, kuna kula kula kiapo. Kwa hiyo ndugu zetu watakula, lakini watakula kiapo. Mimi ubingwa uko pale pale tu.
Waswahili wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa, jambo letu limetimia. Na ALLY Yanga hapa tulikuwa tukipiga stori mbili tatu, tumepiga, umesikia stori zenyewe tulizokuwa tunapiga ni za soka, si kingine. Tumehitimisha zoezi letu, tumefika tamati, lakini ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu lazima usubscribe, comment na kulike. Mimi ni Cosma Constantino, nyuma ya kamera ni Omar. Stay here.
Majirani!